Katika kazi ya Mungu hakuna mtu mdogo wala mkubwa.
Ndiyo.
Sababu Mungu mwenyewe ndio anajua kila mtu jinsi alivyo mbele zake.
Asante kabisa kwa hilo neno. Yes. Aha. Sasa huwaga mimi napendaga nyimbo kama hizi ambazo zinaongea ukweli. Acha kuzingishia chuma cha mzungu wa watu bwana yeye. Na ukumbuke kwa sasa Burundi huwaga tunazitengeneza simu hii pale za Gitega. Siku si nyingi utakwenda kusikia hapa tukikongelea mambo hizo simu za Gitega. Ila simu haidanganyi, simu haisemi uongo, watu ndio wanakwenda kuleta vitu. Tayari ndani ya mjengo wazee wa kazi wawili wameshafika ili tuweze kuongea kupitia kazi kama hizi. Huku nikisema kuna huyu mzee wa kazi anaitwa ni mzee Père Baffin, ila tu hapa nitakwenda kumuona na mwingine anaitwa Kabayabaya Celestin ili tuweze kujiongelea Sebastien Kabayabaya. Asante sana kwa sababu kila kitu kinakwenda kwenye step, ila mimi niruhusu huku nianze kule kwa mzee wa kazi ambao tunaonana macho kwa macho, nikisema kiongozi, karibu sana Père Baffin.
Asante sana, nashukuru sana kwa ukaribisho.
Uko vizuri sana?
Vizuri sana kabisa.
Kweli.
Ndiyo.
Kitambo sana mzee, tunapanga vitu vinapanguka.
Basi maisha ya kawaida ni hatari.
Yeah.
Ndiyo.
Ila leo Mwenyezi Mungu ametaka tu vitu viwe hivi ili tuweze kuongea na wasikilizaji wa kipindi hiki Mega Stars.
Ndio, ndio kabisa.
Kama kawa. Kabayabaya Sebastien.
Present.
Salama mzee baba.
Salama. Ndiyo.
Wewe tulikuita kwa sababu utusaidie hata kuwakumbusha na wale wana lugha ya taifa. Vitawezekana kweli kweli?
Ndiyo, mna tatizo, vitawezekana.
Imani shimwe cyane.
Amena.
Kwa sababu kipindi ni lugha ya Kiswahili, ila kuna wale ambao wanatufuata huwa wanasikia sana lugha yetu ya taifa na kuweza kusikiliza yaliyomo kwenye hizi wimbo ni muhimu sana kwenye jamii yetu au familia zetu. Mzee Père Baffin, kabla ya kuingia sana, kwanza utuambie moja kwa moja uwe ni nani na huyu muziki uliuanza lini, na kama ni kwenye kanisa, kwenye utoto, tujue bwana kila kitu, tuende kwenye step.
Asante sana. Mbele ya kuendelea ninashukuru sana kwa ukaribisho. Na ninasalimu wasikilizaji wote ambao wanatufuata mahali pote. Mahali pote ambapo walipo. Bo Père Baffin ni mwimbaji wa nyimbo za gospel au za injili. Mimi nakuwa mtu kawaida tu. Lakini katika huduma, katika kazi ya Mungu hakuna mtu mdogo wala mkubwa.
Ndio.
Sababu Mungu mwenyewe ndio anajua kila mtu jinsi alivyo mbele zake. Sasa mimi ni baba wa mke umoja na watoto wanne. Katika maisha ya kawaida niko tu mtu mwenyewe napiganisha piganisha tu kimaisha. Bo katika habari za huduma, nilianza huduma ningali bado mdogo, sababu nilizaliwa jamaa ya Kikristo. Baba Mkristo, mama naye mwinjilisti. Wakubwa ni pasteur na mabofre ni wapasteur. Kwa kifupi ni familia ya Kikristo. Njo nikaanza ningali bado mdogo. Hapo Sunday school hapo Kamenge.
Ndio.
Sababu mimi nilizaliwa hapo Kamenge.
Ndio.
Na utoto wangu kipande nimeanzia hapo hapo Kamenge tuseme. Basi nikaenda hapo Kongo wakati wa vita tukakimbia. Pale ndio nilianza sasa kuimba mkwaya ya watoto Sunday school. Nikatoka mkwaya ya watoto nikaingia katika kwaya ya pili ya wakubwa. Pale sasa tulitoka tena pale Kongo tukarudi Uvira, tukaishia tukarudilia hapo Gatumba. Nikaanza huduma tena pale ya nyimbo ndani ya kwaya, wakanifanya kiongozi wa kwaya kubwa mu Pentecote pale Gatumba. Njo nikaendelea tu hivyo, lakini kuimba sasa kama mimi nilianza mwaka wa 2013. Njo nilitoa wimbo wangu wa kwanza kama mimi.
Ndio.
Okay. Maanake tukisema kwamba sasa muziki wako kama mtu mkubwa ulianzia kwenye huyu mwaka 2013 na leo tukihesabu ni kama tu miaka 10 kwa sasa imeshatoweka ukiwa kwenye huduma.
Ndio. Miaka 10. Ndio.
Umesema vizuri sana. Nitaka nijue ukiangalia miaka 10 kwa mwanamuziki inakuwa si miaka midogo, ni miaka mingi.
Ndio.
Kuna wengine ambao huwa walikuja hii wakati ile wakashindwa kuweza kuendelea. Wewe ni mbinu ipi ambao umeitumia ili uweze kuendelea?
Asante sana. Bo, mbinu ambayo nimeitumia ni ile tu kubaki ndani ya huduma. Hata kama siimbi nyimbo zangu kibinafsi, lakini naziimba ndani ya kwaya na ile tu inanifanya niendelee katika huduma. Kisha huku ngambo ya pili nikipata pesa ndogo, naingia kwenye studio natoa wimbo na kuwa naenda na vyote kwa pamoja, kwaya na vyangu binafsi. Ndio inanisaidia, na kingine ni maombi tu.
Wow.
Ndio.
Kabayabaya Sebastien, tuweke wazi nao vile vile, sababu ulisikia kwamba mkubwa wangu pale aliweza kutuweka kiwaziwazi, akatuambia jinsi historia yake ya muziki ilivyoanza hadi kwa sasa. Nao vyako vilikwendaje?
Ndio, asante sana. Cha kwanza nashukuru kwa kuwa mmetualika.
Ndio.
Na ninasalimu wale wote ambao wako wanatusikiliza. Na kingine napongeza sana watu wa Gatumba ambao wameenda na maji. Mungu awazidishie sana kabisa, wasaidie. Alafu mimi ni Mkristo. Mimi naitwa Kabayabaya Sebastien. Ndio jina nimepewa na wazazi. Mimi nazaliwa Katumba na nimekomalia katika kanisa la Pentekote Katumba. Alafu nimebatizwa mwaka wa elfu moja makumi make 2006.
2000. 2006.
2006 ndio nimebatizwa.
Sisi hapa mzee Kabayabaya uturuhusu tujimixi, maana tujimerange merange.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Neno ambao utasikia halikwendi kwenye Kiswahili basi lisukume kwenye Kifaransa.
Ongea. Nikisema Mkirundi.
Kama halikwendi kwenye Kifaransa basi kwenye Kiingereza itasukumiwa tu, na kama sio huko kwenye lugha yetu ya taifa tupo tayari.
Ndio, asante. Maanake nimebatizwa 2006 katika kanisa la Pentekote hapa hapa Gatumba, na hiyo hiyo mwaka nikafika naanza kufata katika kwaya. Nimefata katika kwaya Chipkizi, maanake wanaita Gwaruka.
Kwaya ya vijana.
Ndio, nikawa mwimbaji. Alafu tukapata mwongozi Père Baffin Néhémie, akakuja kutusaidia katika nyimbo na akatufundisha katika masauti na akawa mzazi na sisi tukamsikia kabisa. Na mpaka hivi tunatumika naye katika nyimbo.
Wow.
Ndio.
Na ukitazama kwenye huyo mwaka ni mwaka ambao kweli nikisemesha ukweli mziki ulikuwepo, ila kulikuwa hitilafu fulani fulani, maana kulikuwa zile kasoro kasoro kwenye huyo mziki wa hiyo wakati.
Ndio.
Na leo mnauonaje mziki wa gospel pia kupitia kwenye kanisa la Pentecost kuweza kubadili staili kama hizi kwenye muziki wa kisasa, kwa sababu Pentecost jinsi ilivyo na miziki ya Pentecost ni vigumu sana kuweza kujikuta kwenye muziki wa seben, kujikuta kwenye muziki wa reggae reggae, muziki kama vitu vya hivyo. Nyinyi mliwezaje kuweza kubadili na kuweza kuelewesha wazee wa kanisa ati sisi muziki ambao tunaupia kwa sasa ni huyu hiyo wakati?
Asante sana. Mbo, yani unaona Katumba tuko kwenye mpaka. Na ukiangalia comportement ya Wakongomani, sisi watu wa Katumba tunakuwa na ka kitu kadogo ka ile comportement ya Wakongomani. Na ndio maana hata watumishi wetu wa Katumba wakishasikia tu tunacheza muziki wa Kikongomani wanaelewa sana. Ndio.
Wow, asante sana. Ila ni vigumu mzee. Ni vigumu kweli kweli. Mzee wa kazi Père Baffin, tuweke wazi moja kwa moja. Ukitazama kwa sasa hizi nyimbo ambazo mshazicheza si ndogo, ni nyimbo nyingi nikizitazama. Je, unaona kanisa au waumini wa Kikristo wanapokeaje hizi ngoma?
Asante sana kwa swali. Ni kusema nyimbo kabisa tulishatosha ni nyingi. Audio ni nyingi hata kama video zingali ndogo. Tukitazamia kwa jinsi wanazipokea, naweza sema kama wanazipokea vizuri, sababu kuna wakati tunapata ma message wanatupongeza watu sehemu mbalimbali, wanasema mbarikiwe kwa kazi mmefanya, ni kazi nzuri, mambo kama na hayo.
Kawaida tunaona kama ni vizuri. Ndio.
Tayari mwaka 2013, miaka 10 imeshatoweka ukiwa kwenye huduma la uimbaji. Je, unauonaje huyu mwaka kupitia huduma yako ya kuimba hizi nyimbo za Injili huyu mwaka kivyako? Malengo yako ni yapi?
Asante sana. Huu mwaka naweza sema kama ni mwaka wa ufungulifu. Ni mwaka wa ufungulifu kwa hii huduma yangu. Tunaona kama nilianza tangu mwaka 2013.
Ndio.
Lakini nilikuwa sijaanza kuzunguka kwenye ma radio, ma television. Hapo jana nilikuwa kwenye RTNB kwenye television na nishapita kwa radio tofauti tofauti na hivi niko hapa. Sasa hiyo iko inanionyesha kama huu mwaka wenyewe niko wemo ni mwaka ambao Mungu atafanya miujiza na atafunua kabisa hii huduma isikilike kwa watu wengi, sababu nilikuwa nilianza lakini nilikuwa sijajifunua. Nilikuwa ningali natumika wimbo moja naweka mbili naweka, lakini hivi inakuwa sa muda wa kusema niziachilie sababu watu wazisikie na ziwasaidie kiroho.
Yeah. Yes, okay.
Unatulisha magonjwa wengi mwingi kwenye ajali, mafuriko, shida zote, mkono wako kutupungukia.
Waimbaji wanakuimbia akisema ati Yesu yu mwema. Kweli Yesu yu mwema.